Macho. Wewe utumii macho.
Oh, sure. Sasa unashika shati ya nini?
Na kushika hivi kwa sababu tumia akili, wewe ndio unaona barabara nini?
Unashika shati ya Sinipatie heshima bro, sikuwa nimekuona mimi.
Nikupatia heshima na uko na gari. Wewe unaniambia nini wewe?
Eh?
Unaniambia nini?
Eh?
Buda, hii maisha ina insurance unasikia? Mimi sasa naweza kukupakua na hii gari yako. Hii gari yako inakaa mkate inaweza ikunja.
Oh, sasa unaangatiza mbele yangu.
Wewe na usizushe, usizushe, unazusha nani? Kaa kwa hii gari yako ama sasa ni bomoe bomoe. Uko na akili unataka kuongea mbaya, toka hapa. Toka hapa na hii gari yako ndogo. Uko na akili ndogo kama hiyo gari yako. Bosi, bosi. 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 Bosi, pole, pole sana bosi.
Uko sure uko sawa?
Usiniitie maskari bosi.
Ah, sawa, unajua hakuna haja ya maskari. Uko sawa?
Niko sawa kabisa bosi, hata mimi ndio na feel nimekuinconvenience. Pole sana bosi, sikuwa na ubaya, sikuwa na makosa ni yangu.
Eh.
Fanya hivi bosi, let me send you something cause naona
No, haina haja unitumie anything.
Yes.
Ah, unajua kila kitu iko sawa kwangu. Kama gari iko sawa, angalia kama imeumia.
Gari iko sawa kabisa, iko sawa kabisa, kila kitu iko sawa.
Iko sawa? Okay, sawa. Let me send you something.
Bosi, bosi.
Unajua kuna sauti nimesikia hapa na si ya gari.
Yeah, sure.
That was a bone cracking.
Hey, handsome. I was just checking up on you. Nimekumiss.
Hello babe, maua zangu. Aki nimekuwa nikingoja. Mtu anaknock kwa mlango naangalia, napata ni watchman. Kama uko na plans za Valentines, ungesema kwa sababu hakuna vile madem mabeshte wangu wanapata tu presents, mi tu nimekaa, hata hakuna kitu umenitumia.
Of all the days you will choose to be silent to me, you chose today. I just knew you never loved me.
Kama uko na plans za Valentines, ungesema kwa sababu hakuna vile madem mabeshte wangu wanapata tu presents, mi tu nimekaa.
Hiyo nyama kama si ngamia. Sijui.
Hiyo ni rabbit.
Rabbit gani 2 kg? Sio na rabbit mzito hivyo.
Ai, wewe unadhani ngamia ingejaa hapa?
Mkubwa fanya hivi, mkubwa fanya hivi, make it 2.5 million mwisho.
Ngamia ingejaa hapa.
Tusibagain. Shukran sana. 2.5 million.
Karibu.
2.5 million, nashukuru sana.
Ai.
Okay, sawa sawa. Okay, call you later.
Huyu mzee ndio anajua vile upiga sherehe.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yaani wewe unajua form yetu.
Wewe. Mimi nakwambia
Ah, wewe unaniambia nini? Ule bili nakujaje 8800?
Nini ba?
8800.
si tunakula.
Si tumetoka kudishi.
Nani aliwaambia mkule?
Si umetuambia manze unatutolea form kitu tunadai unatupea.
Sasa kwani tungekunywa bila kukula?
Manze.
Mimi niliwaambia nitalipia drinks.
Hapana, sasa kwani tulipie drinks na si bado hatujakula?
Ai, tungedishi.
Okay, basi tufanye hivi.
Nani amedishi?
Ah, basi tufanye hivi. Mimi nitalipia drinks, nyinyi mnalipia hizi zingine. Drinks ni 800 total, can extra, ichesa na maji 800. 8000 nyinyi mnalipa.
Bro, 8000 natoa wapi sahi?
Sasa ututoe kwa nyumba alafu ukuje useme ulipi bill.
Eh, mtalipa.
Ah, basi zirudishwe.
Buda ni nini unatu?
Ah, hizi tu zirudishwe tu.
Na sasa food.
Ah.
Ah, sasa unajua hizi zikurudishwa, mimi ni kama nimeenda. Nyinyi mtalipa tu hiyo 8000.
Ah ah, acha kwani geuka geuka.
Sasa na umetutoa kwa nyumba kufanya nini?
Sijawageuka.
Sasa unatutoa kwa nyumba kufanya nini?
Wa, wewe ni nyoks.
Wewe umetuambia you are catering for everything.
Ati wanaume ni nyoka.
Men are nyoks.
In fact, anaconda.
Idioti.
Niite anaconda. Kwanza mimi ndio ni yule mwenye nilipatia Eve apple akakula.
Na hata si umekonda.
Okay.
Hii ni nini unatufanyia?
Anyway, guys, I want you to learn something. Sawa sawa? Mmeset foundation mko sawa?
Si tumedishi.
I'm going to pay for all of it, sawa?
Acha kutushtua.
Naenda kulipia yote.
Oh.
Imagine ingekuwa ni best.
Unalipa yote?
We,
Nitalipa yote.
Unalipa yote?
sikia vile mtu anasema.
Kwa una bless, kwa una bless hii.
Unalipa yote?
Nitalipa yote.
Very blessed.
Blessing.
Unalipa yote?
Nalipa yote. Imagine sasa ingekuwa ni best mwingine amewaitia form, alafu mfike huko awaruke waambie okay, kila mtu alipe kila kitu yenye amekunywa.
Walai.
Nyinyi mngefanyaje?
Ah, hiyo walai si poa, si poa. Lakini juu
Ah, sijui.
Si poa, si ndio?
Eh, mazee si poa.
sisi
Alafu mko mahali utakuwa huko umejipanga.
maze maze
Ndio hiyo. Lakini
Sasa unajua mimi akili yangu ilikuwa ishaanza mazee, hapa nimebaki tu na fare.
tulia.
wewe unasema nini? Mimi nilikuwa na so mbele nyuma.
Juu ni mimi nimewaita na mnajua mimi nikiwaita lazima tujibambe.
Eh. Ni form. This man.
Shona iko hapo ndo nakaa poa
Ah, ona wameweza. They look cute together.
sana.
Mimi wanasema mimi na my future nini? Lazima tutakuwa tumeweza yenye watu waseme they want to be like us.
Kidogo nikuje.
Sa babe, nikakuuliza like as at now unaweza nirate as your partner and stuff as mahali tumefika in our relationship?
Hiyo ni swali kweli? Wewe ni wife material.
Hi.
100%. Hata wanasema mwenye atakuoa atakuwa amepata jackpot. Mbaya. Ah, wewe naye. Wewe naye ni staff.
Kumbuka ile story nilikuwa kuonyesha kwa simu hiyo ya nini?
Oh, hapo hivyo sitting.
Eh, yenye na trend. Eh, like umse anani inspire, like anafanya na kufikiria like wewe ni resilient, wewe ni hardworking, yani ile hadi God tu anakuelevate.
Sure. Walai. Eh, manze, na mimi huwa nasema hivi.
Eh, niko happy for you.
I'm very happy for me too. God venye azidi kunielevate, mimi naye najua hata niwache.
Haizi.
A hard working woman is coming my way for real. Hiyo naye najua.
Baby, nisaidie kuchagua, nitakuvaa hii ama yangu.
Yes.
Nisaidie kuchoose nguo ya kuvaa.
Kama ningekuwa your future husband, ninge prefer this one. Unajua white is for peace.
Eh?
Sasa ukifika huku hivyo onekana uko busy.
Nionekana niko busy.
Ujanja ni kuonekana unafanya kazi hapa na hapa na hapa. Foreman akuone uko tu hapo unafanya kazi. Ndio kesho upate chance ya kuja Usiniangushe.
Kazi.
Sawa. Tuende sawa.
Huyo ni mtu anafaa kukua simu kweli. Anabeba simiti moja akifika second floor anaanza kusema ananyosa. Nitamwacha analala hapo sijui anafanyiwa first aid na mama wa chai. Hebu kidogo, just give me one. Wewe.
Yes.
Hii ni wakati gani mnaingia? Eh? What time is this? Mlifaa kufika hapa saa ngapi?
Saa moja.
Eh?
Saa moja.
Is this a spade? Ama ni spoon?
Yes.
Eh? What can we call this?
Boss, wacha. Wacha.
Can you ingia chap chap? Kidogo. Eh? Namna gani? Chap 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 chap. Chap chap. Chap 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 chap. Chap chap. Eh? Maji saa 4. Umekuja kujenga nyumba ama kujenga mwili? Eh?
Mimi naona hii ghorofa imekuwa kubwa sana. Juu nikiangalia hii ghorofa venye imekuwa kubwa, Mungu ameanza kutuconfuse.
By the way, ameanza.
Ni kama mnara wa Babeli. Nimeitishwa nyundo nikapeleka msumari. Hii mambo imekuwa serious.
Umeitishwa nyundo ukapeleka msumari. Ni kama mnafanya kitu mzuri sana. Eh? Sawa. Tunajenga lodging, si ndio? Si ni lodging tunajenga wewe? Si ni lodging tunajenga ama ni beach resort? Ama tutengeneze beach resort hapa. Watu wakuwa wanalipia Airbnb. Dennis Kamau.
Yes.
Wewe. Haya. Martin Githinji. Vincent Mutwiri.
Yes. Asante.
Useful idiot. Haya. Na wewe usikuje Saturday. Okay, usikuje Saturday. Sawa. Haya. Yes.
Julius.
Yeah?
Julius.
Julius.
Yes.
You're not on my list.
So simuona nimekuja kazi tu.
Sasa ukikuja kufanya kazi ya volunteer, sasa mimi nitakujua aje?
Jesus!
If you have decided to do volunteer work, hiyo ni sawa. You're not on my list. Juu sasa nikikubali sasa kila mtu akuja hapa afanye kazi na simjui. Eh?
Simuona nimekuwa tu hapa nimepiga kazi yote.
Sasa sikatai umefanya, lakini sasa you're not on my list. Sasa kama saa hii mimi nikienda kwa kampuni nianze kufanya kazi na hawanijui.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Iko hivyo. Hiyo ni useme tu Mungu akubariki, ile mimi naweza sema tu ni Mungu akubariki. That's it.
Unajua kuna mtu mwenye amenileta hapa.
Nani na mimi ndio naleta watu hapa.
So mtu anaitwa Yusuf amenileta hapa.
Mimi yeye ni ana si basi uende kwake akulipe. Kama ni yeye alikuleta, uende kwake akulipe.
This man.
It is simple. Inakuanga hivyo. Ama unafanyanga namna gani? Unakaa umetoka Murang'a, huko Murang'a mnafanyanga namna gani? Martin. Pay kwa.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.